Kwa jina naitwa Dr. Sixbert Mathias Mmasi, ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko katika taasisi ya uhandisi na usanifu mitambo TEMDO. TEMDO ni taasisi iliyoko chini ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ambayo ina majukumu matatu. Jukumu la kwanza ni kubuni na kusanifu teknolojia au mashine mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusaidia viwanda vikubwa, vidogo na vya kati, na pia kutoa mafunzo kwa mainjinia, yaani wahandisi, matechnician na maartisan. Lakini vile vile TEMDO huwa tunatoa huduma nyingine za kihandisi viwandani kama vile kuchonga spare part. Mtu anataka kuhamisha kiwanda, tunamsaidia kuhamisha, kukinstall sehemu nyingine, tunaweza kufanya TEMDO. Au mtu anataka kuagiza kiwanda nje ya nchi, baada ya agize expert kutoka nje ya nchi waje install ile kiwanda, anaweza akatumia TEMDO kama local consultants, tukaweza kukisimika ile kiwanda pamoja na kukifanyia testing. Na huwa katika majukumu ya kutengeneza mashine au teknolojia za mbalimbali, huwa tunatengeneza mashine za sekta tofauti tofauti. Kwa mfano, mashine nyingi ambazo tumetengeneza zinajikita kwenye kilimo. Kwa mfano kwenye sekta ya kilimo tuna mashine za aina mbalimbali kama kuna mashine mnayo tunayo ya kutoa mchuzi wa zabibu kwa ajili ya kutengeneza kwa viwanda vya wine. Imara viwanda vya wine wanapata shida kubwa sana kwenye kutengeneza vikonyo na ule mchuzi wa zabibu. Lakini tunayo mashine ina uwezo wa kuchakata takriban ya kilo 800 za zabibu kwa lisali moja. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa masaa 8 inaweza ikachakata zaidi ya tani 7 za zabibu. Lakini tuna mashine za kuprocess unga wa lishe. Ambapo mtu akitaka kuanzisha kiwanda cha unga wa lishe, tuna mashine zilizokamilika, seti nzima ya mashine zilizokamilika au mtambo uliokamilika katika kutengeneza unga wa lishe. Mtu akitaka kuanzisha kiwanda cha kusaga siagi ya karanga, tuna mtambo uliokamilika wa mashine kuanzia za kuchambua, kuchekecha karanga, kukaanga mpaka kutengeneza siagi ya karanga. Mtu akitaka mashine za kuprocess viungo vya aina mbalimbali, tuna mtambo uliokamilika kwa ajili ya kuchakata viungo vya kupikia vya aina mbalimbali. Ukija mfano kwenye sekta ya nishati, tuna mashine ya kutengeneza briquettes. Briquettes ni teknolojia ya kutengeneza kuni au mkaa kutoka kwenye mabaki ya mimea. Sehemu wanapokoboa mpunga au wanapokoboa karanga au maranda ambao unaweza kutengeneza mkaa au kuni. Lakini ukienda kwenye sekta ya afya, tumetengeneza teknolojia kwenye sekta ya afya, tuna teknolojia kama 8 tumezitengeneza kwenye sekta ya afya. Teknolojia ya kwanza sasa kusema hapo kuna kiteketezi cha taka hatarishi, tunaita biomedical hospital incinerator. Ni mashine ambayo inaweza kuchoma taka hatarishi hospitali ambayo inaweza kuchoma mpaka kwenye temperature 1200. Tuna jokofu la kuhifadhia maiti ambalo linaweza, tuna jokofu la miili mitatu, tuna jokofu la miili 6. Lakini hata mtu akitaka miili 12 tunaweza tukatengeneza. Sababu TEMDO tunatengeneza teknolojia kutokana na mahitaji ya mteja. Lakini tuna vitanda vya kutumika kwenye wodi za wagonjwa kama examination bed, kitanda cha kumkagulia mgonjwa, tuna kitanda cha kulalia mgonjwa cha kawaida ambao normal bed, tuna delivery bed kwa ajili ya kitanda cha kuzalia mama wajawazito, tuna hizo drip stand, bedside locker, makabati kwa ajili ya kuwekea vitu vya wagonjwa. Hivyo ni baadhi ya vitu kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo nasema kwamba TEMDO huwa tunatengeneza teknolojia, tumejitahidi kugusa katika kila sekta tumejaribu kutengeneza teknolojia ambazo zinaweza kusaidia kwenye ile sekta. Lakini TEMDO huwa tunachukua requirement kama order kutoka kwa mteja au idea kutoka kwa mteja, anataka atengeneze teknolojia gani. Kwa hiyo sio lazima hizi teknolojia ambazo tumezitengeneza. Mteja anaweza akawa anataka teknolojia, mfano tuna mtambo mkubwa tumeutengeneza wa kuchakata unga wa muhogo. Ni mteja alikuja akasema ana mashamba makubwa ya muhogo huko Tanga, lakini anapata changamoto kwenye kuweza kuchakata ule unga, ile mihogo uweze kupata unga. Kwa hiyo tumemtengenezea mtambo wa kuchakata muhogo ambao una uwezo wa kuchakata tani 12,000 za muhogo ambao unaweza kupata roughly kama kilo 3,000 za unga wa muhogo. Na huo mtambo ni kwamba ndani ya unalima muhogo, unavuna muhogo, unachakata siku hiyo hiyo na siku hiyo unaenda sokoni. Kwa hiyo utaona muhogo mbichi wenyewe hiyo kiwanda unatoka unakuwa unga. Kwa hiyo utaona kwamba una uwezo wa kuchakata kilo 3,000 za unga wa muhogo kwa siku kutoka kiwanda kikubwa kabisa cha muhogo.
Kwa hiyo huwa tutatengeneza teknolojia au kubuni teknolojia kutokana na mahitaji ya mteja.